Kwa kweli kwa leo tulikuja kuzindua tafiti ambayo tumefanya kuhusu wakurugenzi wa mashirika mbalimbali duniani au CEO Outlook Survey. Na hii imefanyika sio tu duniani peke yake, lakini pia hata hapa Afrika Mashariki, hususan pia Tanzania. Tafiti hii ni tafiti ambayo tumefanya kwa muda mrefu kidogo, lakini huwa tunazindua matokeo ya tafiti muda kama huu kila mwaka. Kwa hiyo hata mwakani pia tutategemea kuzindua tafiti ambayo tutaifanya kwa ajili ya huu mwaka unaofuatia. Lakini tafiti yetu imejikita katika maeneo manne. Eneo la kwanza ni mambo ya kiuchumi, lakini eneo la pili ni mambo ya teknolojia, eneo la tatu ni mambo ya rasilimali watu au talent. Lakini pia eneo la nne ni Kiingereza wanaitwa ESG, lakini masuala ya kimazingira, ya kijamii na mambo ya kimamlaka kwa maana ya governance. Na tukiangalia kwa kiufupi matokeo ya duniani na hapa East Africa na Tanzania kwa ujumla hayajapishana sana kwenye haya maeneo yote. Nikianza kutoa tu highlight chache kwenye masuala ya kiuchumi, tunaona kwamba effect ya conflict au vita ya Russia na Ukraine imeendelea kuonyesha athari zake duniani, lakini mpaka huku kwetu tunaziona. Huku kwetu tunaona athari sana sana kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza ni kuhusiana na vitu vinaitwa commodity prices au bei za bidhaa mbalimbali, hususani bidhaa kama edible oil au mafuta ya kupikia, lakini pia kwenye eneo la ngano au wheat. Na hii ni rahisi tu kuiona kwenye East Africa. Kuna baadhi ya nchi nyingi tu ambazo zilikuwa zinategemea kuingiza ngano kutoka Ukraine, ambapo sasa kutokana na hizi athari za vita, hiyo supply na bei ya ngano imeathirika. Lakini pia kwenye maeneo ya energy prices au bei za nishati duniani tumeona likiathirika. Kwetu sisi labda tunaweza tusione impact moja kwa moja, lakini tunajua chumi za huko kwa wenzetu zikiathirika, na sisi pia tunapata athari kwa namna moja au nyingine. Lakini tumeona katika nchi nyingi za Kiafrika kuna eneo pia la mfumuko wa bei ambao imeathiri nchi nyingi za Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Lakini pia tumeona kwetu sisi labda mfumuko kidogo umekuwa under control kama Tanzania, lakini sasa ukiendelea kudadavua kwa ndani unaweza kukuta kutokana na hiyo kikapu ambacho kinatumika kuangalia mfumuko wa bei inaweza kuwa inapishana sasa kwenye masuala ya chakula na mambo mengine. Kwa hiyo tumeiona kwenye mambo ya kiuchumi kwamba hizo athari za kiuchumi za duniani hata hapa kwetu pia tumeziona kwa namna fulani na zinaonekana pia zinahusiana na biashara inaziona hizo na inabidi iweze kujiandaa jinsi ya kukabiliana nazo. Lakini pia tumeona East Africa na huko duniani inaonekana kwamba kunaweza kuwa na mdororo wa muda mfupi wa uchumi. Baadhi ya sehemu za nchi mbalimbali duniani umeshaanza kutokea, lakini pia kwenye baadhi ya nchi za Afrika Mashariki wameanza kuona, lakini unategemea usio wa muda mfupi sana, na utategemea hii vita ya Russia na Ukraine itaenda kwa kiasi gani. Kwa hiyo hilo pia ni sehemu ambayo tunaona, lakini tukaangalia masuala ya teknolojia na kwetu sisi masuala ya uhalifu wa kimtandao au cyber security issues zimeonekana kwamba ni mambo yanaathiri biashara zetu pia hapa kwetu Afrika Mashariki na huko kwingine, na kwamba tayari kampuni zinatakiwa zijiandae kuwa na mifumo imara ya kudhibiti uhalifu wa kimtandao. Tumeona benki yetu kuu ya Tanzania ilishatoa guideline au maelekezo kwa benki ili waweze kuangalia mifumo yao ya ulinzi kuhusiana na makosa ya uhalifu wa kimtandao na jinsi gani wanaweza wakasaidia kuzuia zile athari ambazo zinaweza kutokana na hilo swala. Lakini pia tumeona makampuni yakiendelea kufanya uwekezaji kwenye maeneo ya kiteknolojia kama uwekezaji wa kimkakati ambao utawawezesha kupata biashara zaidi, kutengeneza faida na kuongeza uwezo wao wa kuendelea mbele na kukua kiuchumi.
Sheria na miongozo inaanza kutolewa juu ya hayo mambo ya tatu: jinsi gani taasisi zinakabiliana na mazingira na huduma kwa jamii pamoja na utawala bora. Ingine ilikuwa ni juu ya taaluma, jinsi gani taaluma unaweza ukaibakiza kwenye taasisi yako kwa kuzingatia kwamba sasa hivi kwa kweli kuna upungufu wa wataalamu kwenye baadhi ya taaluma. Kwa hiyo makampuni wafanyeje ile taaluma sio zibaki tu kwenye makampuni, lakini pia labda zibaki kwenye nchi yetu.
Ingine tulikuwa tunaangalia masuala ya cyber security, kwa sababu sasa hivi tuko sana kwenye tehama na pia wizi wa mitandao umezidi. Kwa hiyo lazima kila taasisi ijihami jinsi gani inakabiliana na wizi wa mitandao kabla hata hujatokea. Lazima kuwe na vitu ambavyo vinafanyika kujikinga ili kusudi itakapotokea, kwa sababu tunasema hatujui lini itatokea, lakini itatokea. Ili itakapotokea waweze kuwa tayari wanajua watapambana nayo vipi. Kwa hiyo tumefurahi kwa sababu pia tumegundua kwamba kuna fursa. Kwa mfano tumegundua kwamba pamoja na kwamba ugomvi kati ya Russia na Ukraine unaleta matatizo mengine ya bei kupanda, lakini pia kuna fursa ya kilimo, kwa sababu nchi nyingi zinategemea sana Ukraine kwa zao la ngano. Lakini sisi tunajua hapa Tanzania tuna maji, tuna ardhi nyingi, na tunaamini tukishirikiana pamoja na wenzetu wa Kenya labda na Uganda na Rwanda katika kushambulia hiyo soko la kilimo la ngano, tunaweza tukafika mbali. Kwa hiyo pamoja kuna changamoto, lakini pia kuna fursa, na fursa kubwa ni ya kilimo.
So this morning we convened a breakfast meet to talk about the KPMG 2022 CEO Outlook Survey report. So this is on the back of our global CEO Outlook report. A large constituent of the respondents actually came from East Africa, and therefore it was very important for us to then articulate the issues that coming through as provided by East Africa CEOs. Now, in terms of how the survey was conducted, we were looking at essentially three, actually four main issues. So the first one was around the economic outlook. Then the second was talent, the third, technology, and finally, environmental, social, and governance. What we commonly refer to as ESG. So the common thread, as we were looking at those four issues,